Inshallah tunaendelea baada ya aya Sajda, tunakwenda katika aya ya 16. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maana nzito, tatajafa junubuhum anil madaji', tatajafa junubuhum ni mbavu zao. Watu wepi hao? Au yuminu inama yuminu biayatina wale alladhina idha dhukiru biha khalu sujada. Hawa wana desturi ya kusujudu sana, sio katika kusoma aya Qur'ani tu, na wanapokuja katika ibada pia, na wanapokuja katika qiyamul layl pia. Kwa hivyo hapa unalinganisha baina ya 15 ikiwa tilawa Qur'ani hivyo, kefu inapoingia usiku wakajisogeza kwa Mola wao wakafanya ibada, wanazikimbia mbavu zao zinakimbia magodoro yao malaini, vitanda vyao vya vono zamani tumia vitanda vya vono vya springi na magodoro mazuri mazuri yaliyojazwa sufi au ya maspanji yakatandikwa na beshiti mazuri na mto mzuri, mashaallah, usingizi mtamu. Lakini panatokezea ugomvi mkubwa hapo baina ya mbavu na godoro, mpaka wanagombana. Sasa kuna hali ya jafwa jafwa, tatajafa, yani kumweka undani, wewe bwana unanikera wewe, kila siku unataka lazima nilale hapa, mistaki mimi na kazi nyingine muhimu kuliko sasa. Tatajafa junubuhum anil madaji, anasema mbavu zao zinaachana na madhaji, magodoro yao, vitanda vyao, sehemu za malalio yao wanapolala, madja kuweka mwili wako kwa ajili ya kupumzika, kulala. Kwa hivyo zinagombana na vitanda vyao au magodoro yao itakavyokuwa, tatajafa junub, mbavu zao zinaondoka katika vitanda vyao, yani wanainuka kwa ajili ya kusali, kwa ajili ya ibada, ndio kwa ufupi yani. Lakini tabir ya kuonesha kwamba sio kwamba yaqumuna lisalati, la, katika starehe za usingizi mnono, usingizi mzito, mapumziko ya raha kabisa, mtu anakoroma hata hajifai taabani, lakini la, starehe hii ya duniani ataka starehe huko ya milele. Kwa hivyo hapo tena kuna ugomvi mkubwa, kuondoka kwenye godoro si rahisi. Jitazama unapokuwa umechoka wewe mpaka asubuhi naamshwa, haya kazini tena. Ah, wallahi ningekuwa naweza kulala bado saa masaa mawili, inabidi uondoke. La, wallahi sio kazi wala si chochote. Siku hizi toka za kuanza masimu haya watu wanatia milio ya kuamsha sala alfajiri, aende msikitini hivyo saa 11 sala, 12 akimbilia kakoga aende za kazini. Basi ile 11 hata habari hana yeye, kaweka munabi yake alam katika nini, katika saa ya kwenda kazini. Ya hiyo hofu yake kubwa sana, nikifukuzwa kazi nitafanya nini? Ama nikifukuzwa peponi nitafanya nini? Ah, si muhimu kwake. Basi anawekea saa nini tena bwana, mlio mmoja tu tena. Kuna siku hizi kila milio, yala yala, gam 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 gam, doam doam doam, kwa Kiarabu gam gam gam, doam doam, basi mbio anainuka, yala kazi kazi, inuka inuka. Lakini sala sala la abadan. Subhanallah, hebu tazama aina hii ya watu na aina ya watu, mtu anainuka mwenyewe na anaambia godoro, utaniona hivi ustarehe yako na utamu wako mzuri, lakini la wallahi, vitanda vya peponi vizuri zaidi, sikutaki. Tatajafa junubu, mligomvi baina mbavu na godoro kwa sababu mbavu tutaje kupumzika. Tatajafa junubu anil madaji, yani madaji mawadhi an-nawm, sehemu za kulala. Wainuka kwa ajili ya nini? Litahajjud wassalah walibada fi jawfi al-layl, katika usiku wa manane. Haithu tanamu aluyun, macho ya watu wamelala. Wataskutu alaswat, na sauti zote kimya, kama hamsa, utasikia vijidudududu vijinini, maumbile mengine yanofanya ghasia usiku. Na wakitoka hapo, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum, wakimwomba mola wao khaufan wa tamaa, khaufan min adhabih Wa tamaan fi rahmati, wanaogopa adhabu yake, wanatamaa kwamba watapata rehema zake. Ya Allah, anasema khawfatan min adhabihi, khawfan min adhabihi, khawfan min subhanallah, adhabu ya Mwenyezi Mungu kali sana. Yani mtu katika baina alkhawf warraja, yarjuna yani yakhafuna liqaa Allah, tatajafa junubuhum aman huwa qanitun ana al-layli, yule anainuka usiku akafanya ibada usiku wa manane, sajidan wa qa'iman, yahdharu al-akhirah, anaiogopa akhira, wa yarju al-khawf war-raja wa yarju rahmat rabbih, ndio khawfan wa tamaa, khawfan min adhabillah, tamaan fi rahmatihi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na yale ambayo wanaruzukiwa wanatoa. Yarzuquna min malin, ikiwa mali, min ilmin, ikiwa ilmu yao, min jahin, min ayi shay'in, wanachopewa na wao wanatoa, hawafanyi ubakhili katika chochote, si mali tu, mali, ilmu, tabia, kila kitu wanajaribu kunini kuwapa wengine na kuwafundisha yale yaliokuwa mazuri. Hayo yote wanafanya fi sabilillah, ibtighaa wajhi llah, kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Almadaji, madogodoro yanamwita muumini, yanaita, zinaita mbavu za waumini, njoni laleni. Inamwita ila riqad waraha, njoo pumzike, njoo ulale, njoo wa taladhudh almanam, utamu mzuri wa usingizi. Walakin hadhihi aljunub, lakini mbavu hizi la tastajibu lahum, haziitikii zikakubali, zinakataa. Wa in kanat tabdhul juhdan, inafanya juhudi kubwa, ulaini wake na machofu ya binadamu unafanya juhudi kubwa kumvuta, lakini wanaacha pembeni. Kwa nini? Lianna laha shughlan akhar, mbavu hizi zina kazi nyingine za kufanya. Wana nini? Mauid maa Allah, miadi na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanaziacha, wanakwenda kusimama fi hadratillah. Watu wanakwenda msikitini kama Saidna Umar akasema, usiku anakwenda kusali pengine msikitini, anaondoka nyumbani, akasema ya Rab, ana bibabik la tamna'ni min rihabik, iko mlangoni mwako, usiniondoshee, usinikatalie mapokezi yako. Ana bibabik la tamna'ni min rihabik, au kama qala Umar, kasema. Kwa hivyo wanaomba sana alwuqufu fi hadratillah watawajjuh ilayhi bikhashya, wanamwelekea Mwenyezi Mungu kwa hofu kubwa, walmatma, na tamaa kubwa ya kwamba Mwenyezi Mungu rehema zake zitafikia kwao. Alkhawf warraja, khawfu min maasiyati, asije kwa maasi yao akawapeleka motoni wakapata ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini tamaa fi ridhah wa tamaa fi tawfiq min Allah walqabul min amalihim a'malihim, asa Mwenyezi Mungu akakubali amali zao. Kwa hivyo wako katika sala hizi za kusali, tatajafa junubu anil madaji yaduna rabbahum khawfan wa tamaa bikhushu wa dua alhar, dua zimoto zimoto wanazisoma wakizileta, kwa sababu wanajua umuhimu wa qiyamu llail, kama alivyosema Mtume saa sallam, alaikum biqiyami llail, jitahidini kusali usiku, fa innahu dabu salihina qablakum, hizo ndio njia walizokuwa wakizipita wema salihina kabla yenu. Wa qurbatun ila rabbikum, ndio yenye kukurubisheni kwa Mola wenu. Wa makfaratun lisayiati, yenye kufuta makosa yenu. Wa munhatun anil ithm, na inafutafuta na kuzuia madhambi yasije. Pia ukaongeza wa matradatu dai anil jasad, na hufukuza magonjwa katika kiwiliwili. Hadithi hii inaonyesha tabia za watu wema walikuwa hali gani. Anasema kusimama usiku sala hizi Na kufanya mema haya Mwenyezi Mungu anawalipa malipo makubwa sana. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Baada hii na lilokuwa lipito zito zaidi, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kitu cha mbele katika infaq, mali kwanza, eh? Na yule aliyosema laula akhartani ila ajalin qarib, lau ungelichelewesha kidogo ajal ukanipa siku ngapi ziada, la asaddaqanna, ningelitoa sadaka. Ala, kumbe kafika huko kaona wenye kupewa ujira wa kutoa sadaka kumbe mkubwa, hajafikiria kuja tena duniani, rejesha japo kidogo tu nipate kutoa sadaka. Ala, kumbe pesa hii infaq hii ina maana kubwa sana. Kwa hivyo tunaposoma katika jazaa wanazopewa, aya inasema nini baadaye? Aya 17 inasema fala ta'lamu nafsun, nafsi yoyote haijui. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Naam, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, na hii itakuwa jazaan bima kanu ya'malun. Haijui nafsi yoyote ma ukhfiya lahum, wale waliofichiwa waliowekewa surprise surprise. Naam, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, yenye kuburudisha macho, yenye kutuliza macho, yenye kuburudisha moyo, yote maana qurrati ayun. Na hii inakuwa ni jazaa yao. Hebu niambie, mtu aliohangaika akawacha magodoro akawacha starehe ya dunia kwa ajili ya starehe ya akhera, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hampi anachokistahili? Taban anampa. Hii inakuwa jazaa yao bima kanu ya'malun. Naam. Na aljaza rafi', jazaa kubwa sana, alkhassa special alfarid lihaulai almu'minin, wanapewa wale waumini. Na anaposema fala ta'lamu nafsun, anasema kama riwaya zinavyosema, haijui nafsi, la malakun muqarrab, la malaika alikuwa karibu zaidi. Kuna sehemu haingii bwana, hata kwa password hazijui, milango imefungwa, pepo za watu wanaofika kule, hasa maqiwamu leila, wenye kusali, ruhbanu leil wanaitwa, watawa wa nini wa usiku. Nafsi haijui, la malakun muqarrab hawajui, wala nabiyun mursal, wala mtume aliyotumwa hapa alioletwa duniani hawajui, wala yumkin an tatasawwar au tatakhayyal, huwezi hata ukafikiria ukapima itakuwa starehe ziko hali gani. Vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevificha, akhfahu Allahu lihaulai nnas, amewafichia kwa ajili ya hawa watu, vitu ambavyo tartahu ilaihi nufus, nafsi zinaona raha zinapoona zikapata vitu hivyo. Watasuru bihi alqulub, na nyoyo zitakuwa zina surur, zina furaha hali ya juu. Mimma la ainun ra'at, la jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala khatar hata yampitikia katika akili yake, huenda ikawa hivi kana hivi katika qalbi ya bashari yoyote. Hadha jazaan lahum bima kanu ya'maluna fi dunya, walikuwa wakiyafanya duniani, min salatin fi llail wa infaqin fi al-amwal, katika sala za usiku na kutoa mali zao. Anasema katika watu wa zamani, katika moja katika ahli bait, sijui nani, sijui, anasema ma min amalin, ma min amalin, hakuna amali yoyote, hina yaamaluhu alabdu, wakati anapofanya mja, illa walahu thawabun, isipokuwa amali ile njema ina thawabu yake, ujira wake, mubayyanun fil Quran, imebainishwa na Quran kwa mfumo wote ule kubainishwa. Ma min amalin hina ya'maluhu alabdu illa walahu thawabun mubayyanun fil Quran, hakuna amali yote njema anayofanya mja isipokuwa ina thawabu yake imebainishwa na kuelezwa katika Qur'an, illa isipokuwa kimoja tu. Nini tena? Illa salatu al-layl, isipokuwa salatu ya usiku. Fa inna Allaha azza wa jalla lam yubayyin thawabuha, Mwenyezi Mungu hajataja thawabu zake kwa uadhimu amali hii na namna gani Mwenyezi Mungu alivyotukuza kwa jambo hili. Ndio kaja aya fala ta'lamu nafsun Ma ukhfiya lahum min qurrati ayun, haijui nafsi yale yaliyofichiwa ya kuwafurahisha na wastarehe starehe za hali ya juu huko. Na hii iwe jazaa bima kanu yamaluna min qiyamu layl wa infaq fi sabilillah. Mambo mawili haya kama yatachanganyika, basi mtu ameandaliwa surprise ya hali ya juu kabisa. Kwa hivyo hapa tunaona utukufu wa ibada hizi mbili. Nafikiri tunamalizia hapa, tutasimama katika aya hii, fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, nafsi yoyote haijui waliofichiwa katika hayo wanayofurahisha, yanayofurahisha macho na kuburudisha moyo. Na haya ni jazaa bima kanu ya'malun, malipo ya yale waliokuwa wakiyatenda. Hadha wallahu a'lam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu.